Moja kwa moja mubashara, tuko hapa kwenye familia hii, tunatamani tujue leo kuna nini. Naona kuna furaha, vigegele, nderemo na shangwe. Mzee, pole na kazi.
Asante, nashukuru.
Pole na majukumu, pole na majukumu mzee wangu.
Asante kwa kuja kwako. Asante, Mungu akubariki sana.
Amina baba, tuko pamoja. Watu wangetamani kujua baba, tuko eneo gani hili hapa ambao kidogo pamejaa furaha na shangwe?
Tuko Muungano Bukinga pa mchungaji Peter Makapesa.
Aha, ndio nyumbani kwake hapa. Baba, watu wangetamani kujua leo tumeona watu wengi sana nyumbani kwako baba. Kuna nini leo mzee wangu?
Huko nikaona Mungu akaniambia kusanya ukoo wote, ukoo wa mama, upande wa mama yangu mzazi, upande wa baba na upande wa mke wangu.
Okay, umekusanya familia zote hapa.
Zote.
Kwa leo ni siku gani, tarehe ngapi leo mzee?
Ile tarehe 24 mwezi wa 12 2024.
2024. Safi kabisa. Mzee, nadhani ni jambo gani sana ambalo limesukuma ukaikusanya familia yako mzee? Watu tungetamani kujifunza kutoka kwako baba.
Nimeona wakati nimezaliwa na kuwa baba zangu walikuwa pamoja sana. Tukaona wakati tumeisha kuwa baba zangu wameisha kufa na mama tumetawanyika kabisa, hatujai mengine hatuonani mpaka miaka 30, miaka 40. Nikaona hapana, Mungu akasema kusanya ukoo mwanze tena pamoja kama mara ya kwanza wale wazazi walikuwa wanaendelea kufanya kama hayo.
Bwana safi sana. Bwana, kwa mzee hilo wazo limetoka kwa Mungu au
Ile wazo umetoka Mungu. Mungu akaniambia, amenisukuma nikaanza kufuatilia.
amekusukuma ukusanye familia?
Hata nilikuwa natembea na basikeli mpaka Ruangwa, mpaka kule kabisa Mbanyakalobo, kunaitwa Mbanyakalobo, mpaka Kisiba kule, sehemu nyingi, wa mbali wa Dar es Salaam, Moshi, wapi Arusha, nilikuwa naendelea kuwapigia simu.
Ndio.
Ndio maana wengine watoto wangu wengine wanakaribia kufika wako wa kutoka Dar es Salaam.
Yaani lazima Bwana. Kwa hiyo baba uliamua kuchukua hiyo jukumu kufuatilia familia ukaikusanya, siku ya leo umeamua kuikusanya.
Leo ndio.
Nadhani pia kuna chakula kinapikwa jikoni, kuna ng'ombe mzima ameangusha vyakula vingi.
Tumeona hapana, na mke wangu tukakaa, tukaanza kwanza nikakaa nikamwambia mama mdogo yupo anaumwa hajafika mahali hapa, nikamwambia nikaona akafurahi sana, lakini anaumwa yuko hospitalini.
Ndio.
Sasa nikaomba na famili zangu zote, watoto wa kaka zangu, watoto wa mama mdogo, watoto wa mjomba zangu, binamu zangu, shangazi zangu, wote nikakusanya pamoja.
Ndio. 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 Bwana safi sana. Na hii baba kuna kamati kubwa ambayo imeandaa, nadhani kuna chakula cha kutosha kabisa.
Hamna kamati yoyote yenye iliandaa, ili tuliandaa na mama na mimi pamoja.
Bwana, kwa hiyo ni jeshi la mtu mmoja hili. Bwana, kwanza mzee, hebu jipigie kidogo kamrusi mzee kama unaweza kidogo.
Asante. Nitapiga magoti.
Bwana, safi sana, safi sana.
Nitapiga magoti. Sana.
Lakini pembeni huko na mama, ni mama huyu.
Ni mama yangu.
Mama, pole na kazi.
Asante baba, asante sana.
Hongera kwa kupokea ugeni mkubwa. Watu wangetaka kujua jina lako ni nani mama?
Emeria Mbete.
Emelia Mbete. Mmekaa na baba, mmepatana.
Amina.
Mmeamua kukusanya familia.
Amen.
Nadhani kupitia nyie mama na baba watu wengi watajifunza kutoka kwenu.
Amen.
Labda baba, unalipi la kuambia ndugu na jamaa na marafiki wanaotutazama katika runinga Kasumulu TV wajifunze nini kutoka kwako baba? Waambie neno jambo.
Ya waifunze kusema umoja, kwa sababu Yesu alisema, Baba naomba hao watu wa umoja kama nasi huko mbinguni tuko umoja. Nikaona hili la maana sana, ili nianze kusanya ukoo ili na Tanzania na Tanzania waige kwangu au waige kwa kama mimi tendo kwa leo, kwa tendo lingine inaonekana leo.
Ndio. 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 Bwana safi kabisa. Mama unalipi la kusema? Kuna wakina mama wengi wako upande wa jikoni wanahudumia kule, wanarekebisha misosomolo AK Masantojo. Sema neno mama kuhusu watu wakina mama ambao wako jikoni.
Mimi nawaombea kwamba Mungu aendelee kuwasaidia wajifunze kama hiki kitu jinsi kilivyopitia kwetu, na wenyewe Mungu awapitie.
Neno leo. Ndio. Amina. Amina. Haleluya mama. Na labda mama na majirani pia wamekusanyika. Nadhani familia nyingi zitakuwepo kwa ajili pia kujifunza. Unalipi la kuambia ndugu na majamaa na marafiki watakaohudhuria katika sherehe yetu hii ya familia kuikusanya na kujuana?
Mimi ni kushukuru tu kwa Mungu. Kweli marafiki, majirani wapo, tupo nao hapa, lakini zaidi ni kumshukuru Mungu kwamba asante Mungu, ila kila mtu atajifunza kwa hili.
Yes. Amina. Amina. Bwana safi sana mzee wangu.
Naam.
Labda umejipangeje kupokea huu ugeni mkubwa ambao umeualika?
Naam.
Nadhani wengi watakuja, hata usioalika pia na wenyewe watakuja.
Heli kwa sababu nimealika watu wengi sana. Nimemwalika askofu wangu, mtoto wangu kutoka Mbeya, kinakuja kikosi kama mesa yote ya taifa. Nimealika baba yangu wadogo, dada zangu, nimealika wachungaji kama rafiki yangu sana, ipo mpendo wangu Uswege Mandelile, ni tuko pamoja kwa sababu hata maombi tuko pamoja.
Amina.
Ili tu naomba, yani nawatangazia hivi kwenye kundi kama hili, nawaambia kusema tuwe pamoja, tuendeleze uendelezo kama huu upendo, tufanye kama wakati wowote.
Amina. Yes.
Naweza kufanya sehemu nyingine, naweza kupanga hata kwa baba mdogo, naweza kupanga kwa jomba zangu au kwa binamu zangu, kusema jamani tukusanye tena sehemu fulani. Si hatuwezi kukusanya mahali hapa sehemu moja, hapana.
Bwana.
Inakuwa kama nimeonea.
Niko mawazo hayo kusema kama wakati mwingine napanga tunaenda sehemu nyingine. Na tena mwaka mwingine kama Mungu atatuongeza siku.
Amina baba.
Kwa sababu lazima tukae pamoja tena wamjue Mungu kabisa. Wenyewe wamjui Mungu, ukoo wangu na ukoo wa mama, ubavu wangu wamjue Mungu, waokoke kabisa. Kusema kweli tendo ni la Mungu.
Bwana safi sana, safi sana. Mama, lakini pia baba anasema na ukoo wako pia umekuja.
Umekuja baba.
Umekuja kwa ajili ya tendo hili.
Kwa ajili ya hii.
Una lipi la kusema juu ya familia yako na ukoo wako umekuja hapa?
Mimi ni kushukuru tu kwa Mungu aliyoyatenda.
Amina. Amina.
Sina mengine mimi.
Amina.
Ila Mungu atusaidie mpaka kumaliza kwake wakati yupo amesimama kama yeye.
Amina. Akarudi kwako mama. Bwana mzee, mimi nikutakia majukumu mema, lakini bado tutaendelea kufuata taarifa kutoka kwako. Lakini moja kwa moja tuko mubashara na Kasumulu TV, na haya matukio moja kwa moja wanatutazama watu wengi ulimwenguni, maana najua kupitia wewe watajifunza wengi. Mungu akubariki mzee wangu.
Amina. Amen, amen, amen.
Tupungiane mikono kabisa.
Amina, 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 amina.
Jamani, piga kelele.
Amina, amina, amina.
Bwana safi kabisa.
Asante sana mwandishi habari.
Good kabisa, safi kabisa. Mama, hongera na safari. Umetoka Dar es Salaam.
Amina.
Lakini mama, uliamua kupitia kwa ndege, kwamba ulijua kupita kwa gari utachelewa?
Nilijua nitachelewa kwa kuwa nilikuwa na mizunguko mingi.
Okay.
Kuna mahali nilitakiwa kwenda kutoa pole kwa waliofiwa.
Ndio
Kwa hiyo nikaona muda utakuwa mchache.
kaamua kupitia ndege mama.
Ndiyo baba.
Lakini pia kwenye ndege ni gharama kubwa, lakini ukuona gharama kwa ajili ya familia yako.
Sikuona na gharama kwa sababu nilikuwa nakuja kwenye hafla ya familia.
Amina mama. Kwanza hongera sana. Watu wangetamani kujua mama, jina lako unaitwa nani mama?
Amina, amina. Mimi naitwa Frida Simon Mwakila.
Amina. Mama, katika hii familia ya mzee Mwakapesa, labda wewe ni nani mama?
Mimi ni mtoto wa Mwakapesa. Yaani huyu ni mjomba, anazaliwa na mama yangu.
Okay, mjomba ni mama.
Mjomba ni mama.
Bwana, kwa umekuja kwa mama.
Nimekuja kwa mama kunyonya.
Bwana, safi sana.
Amina.
Umetoka mbali. Hizi taarifa zilizokuwa nakufikia labda uzipokeaje mama?
Nilizipokea kwa furaha kutokana na familia yetu ni kubwa sana, lakini kama nilivyosema pale mwanzoni, wengine hatufahamiani, tunasikia majina tu. Tangu wazazi wetu walivyotuacha, tulivyokuwa nao tulikuwa tunasikia majina kwamba kuna fulani, kuna fulani, tumezaliwa na huyu, tumezaliwa na huyu, lakini wengi hatujawahi kuwaona.
Ndio.
Kwa hiyo nilipopata taarifa kutoka kwa mjomba ilikuwa furaha kwangu sana. Ndio maana nimejibidirisha kwamba lazima nifike ili niwaone. Kama pale nimemwona bibi anaitwa Bibi Kasoko. Ni bibi yetu mdogo, ndio bibi aliyebaki kwa mabibi zetu wazaa mama. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona. Wapo na wajomba wengine wadogo, tunasikia majina yao tu. Leo tumeonana hapa.
Amina. Labda hii tukio mama, ni mara ngapi katika familia ya Mwakapesa kufanyika labda?
Hapa ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndiyo.
Bwana, kwa hiyo kuna vitu vingi umejifunza mama.
Nimejifunza vitu vingi kwa kupitia watu mbalimbali tulioonana nao.
Ndio. Njia gani mpaka mmefanikisha sherehe hii? Kuna wengine?
Hii sherehe kusema kweli ni baba na mama wenyewe wa hapa nyumbani, yani mjomba na shangazi yetu ndo wameshiriki kwa ukubwa sana upande wa chakula.
Ndio. Ndio. Okay.
Hawakutushirikisha kwamba tutakuwa na michango.
Na michango.
Si tulijua tunakuja ni kikao, labda tunakula kama familia, hatukujua kama tutakuwa na watu wengi kiasi hiki.
Okay.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, wazazi wetu walezi hapa wamejiandaa kikamilifu, wamechinja ng'ombe kwa hela yao wenyewe, wamenunua michele, soda, kuku.
Bwana safi sana.
Kusema kweli tunawashukuru kwa yote, ingawa kwa aibu na sisi tumeona tu tuchangie kidogo, hata tuongezee soda kidogo.
Bwana safi sana. Labda una lipi la kuwatakia kwa Mungu sasa kwa kazi uliyoifanya kuonesha katika familia hii?
Hawa wazazi wetu mimi nawaombea tu baraka tele na maisha marefu, Mungu awatunze, waendelee kuwepo katikati ya ukoo wetu, kwa kuwa ndio wazazi walezi waliobaki katika ukoo wetu.
Amina.
Tunawaombea afya njema.
Amina. Nasi pia tukuombea afya njema, unaporudi rudi salama.
Amina, nashukuru.
Tuko pamoja mama.
Amina, karibu sana Dar es Salaam.
Mama, tukikufika Dar es Salaam tutakutafuta, lakini hii moja kwa moja tuko mubashara na Kasumulu TV, lakini nimeona mama na wewe hapa umesubscribe, kwa hiyo umekuwa nawe ni mmoja wa Kasumulu TV. Kwa moja kwa moja mama, matukio haya ukiwa nyumbani kwa utakuwa unayaona wewe.
Amen. Nitakuwa nayaona, nashukuru sana. Ndio maana nilikuwa nawasumbua kidogo kwa kuwa nilinunua bando kubwa ili niwe online.
Bwana. Mama, tuko pamoja, tukutakie tu Mungu sherehe njema na Mungu akubariki sana.
Amina, nakushukuru sana, Mungu akubariki.
Tuko pamoja. Asante sana mama.
Amen.
Wapungie mkono na Kasumulu. Asante sana, Mungu akubariki.
Amen, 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 amen.
Asante mama.